Wakati huo huo, Rais William Ruto anasema kwamba ana furaha kuwa kiongozi wa nchi katika nyakati hizi za misukosuko inayokumba taifa. Ruto anasisitiza kwamba kama hangekuwa rais wakati huu, Kenya ingekuwa ilizama kitambo. Rais pia amesema kiwango cha riba cha mikopo ya Hustler Fund kitashushwa kutoka 1% kwa siku hadi 8% kwa mwaka. Rais ambaye alikuwa akihudhuria ibada ya kanisa eneo la Riruta, eneo bunge la Dagoretti Kusini, amesema kuwa takriban watu milioni 2.1 wa Nairobi tayari wamekopa shilingi bilioni 6 za Hustler.
2 kwenda hadi milioni 1 katika mipango yao. Ya pili, Mheshimiwa Rais, na mimi nitakuja hapa Dagoretti kabla ya
Nataka niwashukuru vile vile kwa kuzidi na kuombea taifa letu la Kenya. Na mimi nafurahi sana kwamba mimi ni kiongozi wa Kenya wakati huu, wakati mambo yako magumu, kwa sababu inahitaji mtu kama mimi kuongoza maneno yakiwa magumu vile ilivyo. Kama tungekuwa na wengine, Kenya ingekuwa imezama. Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuiba pesa ya umma watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana, si ndio? Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho, alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa anapeleka kwa bibi yake. Ah, bana. Hapana, hapana. Yeah. Wewe peleka pesa yako kwa bibi yako, wachana na pesa ya Wakenya.